Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia mapishi ya aina tatu. Ni collaboration ambayo nimefanya na wenzangu wawili, ambapo utaweza kuona chicken doughnuts ama donuts za kuku kutoka kwangu Shuna's Kitchen, shrimp bites kutoka kwa Aroma of Zanzibar, pamoja na badia za viazi kutoka kwa Farhat Yummy in her voice. Usiache kuangalia description box yangu, sehemu ambayo nitaweza kuweka ama nitawawekea link ambazo zitapeleka moja kwa moja kuangalia video kwenye channel zao. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele yake. Mahitaji yetu ya leo itakuwa ni kuku nusu kilo. Nimetumia kuku alosagwa tayari, lakini unaweza kutumia kuku ambaye hajasagwa lakini hana mifupa. Unaweza kumsaga mwenyewe ama unaweza kutumia kibati cha kusaga ukamsaga na vitu vyote ambavyo tutavitaja. Vile vile tutahitaji kitunguu maji kimoja nimekipara na kibati, pilipili hoho nimeipara na kibati kiasi. Unaweza kuikata vipande vipande kama mnavyoona, lakini kama utaweza isage na kibati. Kiini kimoja cha yai, kitunguu saumu tangawizi kijiko kimoja, chumvi kiasi, pamoja na curry powder kijiko kimoja, pilipili manga nimechanganya na mbegu za giligilani nimetumia kijiko kimoja. Kama upendi kutumia mbegu za giligilani, kama huna si lazima. Bizari ya pilau kijiko kimoja, majani ya giligilani nusu kikombe, pamoja na unga wa ngano robo kikombe. Vile vile nimetumia na corn flour kijiko kimoja, pamoja na pilipili ya kuwasha kijiko kidogo ama kiasi ambacho mwenyewe utapenda. Nitaanza na kuchuja maji kitunguu maji changu kama mnavyokiona, kwa sababu tutahitaji kuku wetu awe mkavu asiwe na maji. Chuja maji pilipili hoho kama itatoa, na uchanganye na kuku pamoja na vitu vyote ambavyo tulivitaja. Weka kwenye kuku, changanya pamoja kwa kutumia mkono. Kama utatumia kuku ambaye hajasagwa na una food processor, basi weka kuku na vitu vyote kwenye food processor na usage vizuri. Tumia mkono wako msafi ama vaa gloves. Najua hampendi nivae gloves, lakini navaa hivyo hivyo. Changanya vizuri na uhakikishe mchanganyiko wako umechanganyika. Mchanganyiko wetu wa kuku hatutohitaji uwe mwepesi ama unanyata. Kama mnavyoona, mchanganyiko hautakiwi kuwa hivi. Kwa hiyo tutaongeza unga wa ngano robo kikombe. Jumla itakuwa tumetumia unga wa ngano nusu kikombe kwa kuku nusu kilo, ama nyama kuku nusu kilo. Hakikisha mchanganyiko wako kama nilivyosema sio wa maji ama haunyati, ili usikupe tabu wakati wa kufanya shape na wakati wa kuchoma. Mchanganyiko wetu upo tayari. Tayarisha mafuta yako ya kupaka kwenye mkono. Chukua kiasi kidogo, sio kikubwa sana, ufanye shape ya katlesi. Donuts zako ukizifanya nene zinaweza kukupa shida wakati wa kuiva. Ukisha kufanya shape kama hii, kama una kifuniko cha chupa unaweza kutumia kutoboa ama kutoa shape, ama unaweza kutumia mkono wako kutoa shape ya donut, si lazima kifuniko. Kama hivi mnavyoona, tayari shape ya donuts imesha kamilika. Ziweke pembeni na uendelee na steps nyingine. Sasa hivi tutahitaji chenga za mkate kikombe kimoja, pamoja na mayai mawili kwa ajili ya kupakaza ama kuweka kwenye donuts zetu. Chukua donuts yako ya kuku, changanye kwenye mayai vizuri, halafu weke kwenye chenga za mkate. Mchanganyiko wako kama utakuwa mwepesi wa kuku, basi unaweza kukupa shida sana hapa kwenye kupakaza mayai. Na kama ukiweka chenga za mkate, ukiona shape imejificha ya donuts, unaweza kutumia mkono wako kuiweka sawa ili wakati wa kuchoma zitoke vizuri. Na donuts zetu tumesha zipaka mayai na chenga za mkate. Unaweza kuziweka kwenye freezer kwa muda wa wiki 2 mpaka 3 kama hutaki kuzichoma hapo hapo ama hutaki kuzichoma zote.
Lakini kama unataka kuzichoma, basi teleka mafuta yako moto wa kiasi na uzichome donuts zako kwa muda wa dakika 10 mpaka 12, moto wa kiasi. Moto ukiwa mdogo sana zinaweza kuvurugika, inategemea na mchanganyiko wako ulikuwa vipi. Lakini vile vile moto ukiwa mkubwa, donuts zako unaweza kuhisi zimewiva nje, lakini ndani hazijawiva vizuri, ama hata kuungua nje hali ya kuwa ndani hazijawiva. Nimetumia muda dakika kama 12 kuziwivisha donuts za kuku ndani na nje. Na baada hapo kiona zimeshawiva, angalia size ama rangi ambayo unapenda ziepue, na unaweza kula na chutney ama sauce yoyote. Na donuts za kuku zetu ama donuts zimemaliza kama mnavyoona, ndani ni nzuri, zimewiva vizuri na zinanukia sana. I hope mtajaribu. Kama umependa hii video, please usisahau kugusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili wa kwanza kupata habari ninapoweka video mpya. Like, comment na share hii video na marafiki zako. Pia usisahau kuangalia description box yangu kuona video ya Aroma of Zanzibar pamoja na Farhat Yummy. Asante.